Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, alafu ni mchezo wa kusukumana. Ujue Simba na Galaxy jana wote wameingia wanaogopana wote. Sawa? Simba waliingia na kocha kwamba wakifanya makosa tunawaadhibu. Galaxy wenyewe waliingia vile vile, ndio maana kipindi cha kwanza uliona ni mzunguko wa chini ya kiwango.
Kiwango cha golikipa Lakred unaridhika nacho?
Yule ndo kipa bora wa msimu huu. Yaani yule ni kipa yule. Sema tu unajua unapoingia kwenye nchi ngeni, yule ni mchezaji afu tena ni wa nje, lazima utapata nani matatizo, lakini yule ni kipa mzuri. Anadaka vizuri. Wewe subiria, naomba tumpe muda sana. Kocha naomba amwamini, amweke golini, ampe muda, ni kipa mzuri sana.
Mechi mbili, pointi 2. Ukiangalia kwenye kundi wako kwenye nafasi ya tatu. Game zilizobakia kuna Wydad, home and away. Ukiangalia jinsi game ambavyo zilivyobaki, kuna mlango wa kutoboa kweli kuingia kwenye hatua ya inayofuata?
Simba tukikaza tunamaliza tuko kwenye top 10 pale. Nani tuko juu. Ila tukidrop kidogo tunaona nafasi ya pili. Kwa sababu ukiangalia mechi zilizosalia saa hizi ni mechi ambazo ziko wazi kabisa. Wydad Casablanca wale ile timu imechoka ile. Ile timu imebakiza ni jina, wachezaji wamechoka. Angalia mfano jana wamepigwa penalty wakiwa ugenini na ASEC Mimosas. Sasa wale sisi tukienda kule tunachukua point. Sawa? Tukienda tunachukua point, tunaenda nani kwa haki nasi tunachukua point. Na maana tayari tunakuwa na point, tuna point 8. Mafuzu kabisa.
Baada ya gemu ya Yanga ile ambayo matokeo ilikuwa ni 1-5, imeonekana morali ya mashabiki wa Simba kuishabikia timu yao imeshuka. Mpaka sasa hivi shida ni nini hasa? Je, ni yale matokeo ndo yaliyowavunja moyo au kuna shida nyingine ambayo wengine hawaijui?
Unajua kupitia mpira wa miguu unahitaji moyo sana. Unaposema kwamba umekatia tamaa, ni kweli mashabiki baada ya Simba wamekatia tamaa timu yao. Ila unapokata tamaa na jambo fulani, maana unaenda kushindwa. Sawa? Mimi tu cha kuomba mashabiki wenzangu wa Simba, mimi ni mwana Simba, tusikate tamaa kwa sababu unapokata tamaa kwenye jambo lolote unaenda kufeli. Sasa naomba tuwapatie muda wachezaji, tumpatie muda kocha aliyekuja sasa hivi, tumuone ana nini cha kufanya. Kukata tamaa na kuanza kuongea kwamba Simba ni mbovu, Simba ni mbovu, hamna, yani sio nani. Inatakiwa ukae chini utathmini kwamba nini kinachosababisha, tufanye nini ili tufike pale. Ndio wito wangu kwa mashabiki wa Simba.
Simba ya Robertinho na Simba ya Benchika, kuna utofauti wowote unaoona?
Utofauti upo. Utofauti upo ndugu mwandishi. Angalia jana Simba imecheza mpira mzuri. Yaani angalau kidogo ile Simba ambayo tulikuwa tumeizoea kucheza kipindi cha nyuma imeanza sasa kucheza. Jana wamecheza mchezo mzuri. Yaani wamecheza kila mchezo kwa anajituma. Hakuna mchezaji ambaye alikuwa anategea tegea. Kupata matokeo ni huwa ni mipango. Ila kama ni matokeo jana tulikuwa tunatakiwa tuyapate na wachezaji walicheza vizuri. Kwa sasa sisi mashabiki shoti kwangu mimi nilienjoy japo matokeo hayakuwa upande wetu.
Nini kifanyike ili kuiboresha Simba irejee kwenye yale makali ambayo watu wameizoea mchezo?
Mpira wa miguu, mchezo wa miguu ni mchezo wa
Simba wa Bongo. Mimi kama mwanachama
mimi kama shabiki timu yangu unapoiona inafanya vibaya, mimi cha kwanza nalaumu uongozi.
Simba tunachinja.
Sawa? Nalaumu uongozi, kwa nini timu ifanye hivi, timu ifanye hivi. Ujue kwenye swala la usajili inatakiwa viongozi wanakaa kabisa kuangalia kwamba tumsajili nani, tumuingize nani, tumpunguze. Sitaki nianze kutupia lawama moja kwa moja kwamba yule anatukosesha ushindi. Ila tu mimi niseme kwamba tunaenda kwenye usajili wa dirisha dogo. Naomba viongozi waangalie kabisa kwamba ni sehemu ipi inastahili kusajiliwa, ni sehemu ipi inatakiwa kufanyiwa maboresho. Simba ni nzuri.